Tusikane na tusikilie our president, tumuombee wisdom. Na kama hivi nimesikia ate kulikuwa kwa Uhuru hivi, hatuwezi kufurahia. Kwa hiyo tunataka Uhuru bila walianza na Ruto waanze hivyo, wakuwe pamoja. Mimi ningesema sababu mimi niliongeleshwa na Mungu akaniambia amesikanisha Uhuru na Ruto, Kenya ikuwe na imani. Hivyo ndio Mungu aliniambia ikuwe na amani. Hivyo ndio Mungu alinenea akaniambia wakati nilikuwa kwa mlima. Akaniambia atasikanisha Uhuru na Ruto, Kenya ikuwe na imani. Amani. Amani. Sijui nini akuja Saitani amekuja katikati yao kuwatenganisha. Lakini tunaomba washikane, hatutaki vita katikati yao. In the name of Jesus. Hallelujah. Hatutaki vita katikati yao, tunataka imani katikati yao. Wao wawili wakuwa na imani, wao wawili, Kenya itakuwa na imani na Kenya itapona. In the name of Jesus. God bless you. God bless you. Siku yote kunakuwa na maandamano, uchumi imeenda chini. Hiyo siku kulikuwa na maandamano, uchumi imeenda chini. Kuandamana si suluhisho, haiwezi kasaidia. Sababu gani? Wakati mmeandamana, wale watu walikuwa wanafanya kazi, hawawezi wakafanya kazi, hawawezi wakafanya kazi, wanaogopa kuuliwa. Kwa hiyo tunakaa kwa nyumba. Kwa hiyo tunasema si kuinua uchumi, ni kuinamisha uchumi. Hiyo tutaki tena.
Kuwe na upendo na uridhiano mwema, na kama rais alikuwa kwa mamlaka na akaretire, apewe heshima inayomstahili kwa sababu ni baba, ametuongoza kwa miaka 10 kama vile Uhuru alituongoza kwa miaka 10, apewe heshima yake. Na pia tunauliza watu ambao wanaitwa washauri wa wale wengine ama advisors, wakuwe watu wa kujali Kenya, waache kuwa na kitu inakaa kama ni yake binafsi, aongee na mkubwa kwa kupata kitu kutoka kwake. Tupeane advice nzuri kwa viongozi wetu, advice ambazo ni za kusaidia Kenya. Tukae kama jamii moja na kuwe na umoja. Kitu cha kutenganisha Kenya, wa Kenya tunakataa kabisa na tunalaani kwa pamoja kama wachungaji. We want us to be a one fraternity country that stands together, loving one another and cherishing one another. Ninaitwa Reverend Benson Munyao, na mimi ninaweza sema ninapenda nchi yangu. Na kile ningeongea kuhusu maandamano yale yanaendelea, ningesema maandamano hayatatusaidia kama nchi ya Kenya, na ninapinga hiyo kwa moyo wangu wote, maana ninajua sheria inaruhusu maandamano, lakini haijaruhusu kuiba, kuua, kuwasha mioto na kuchoma magari ama kufanya kurepu watu. Na hizo vitu zote tumeshuhudia na tumeona, hata kurusha mawe na kupiga wengine. Tungeomba kuwe na dialogue. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, "Njooni tusemesane pamoja." Na ndio ninasema when people sit and have dialogue, kunapatikana suluhu. Maana hatutaki kuwa wakimbizi katika nchi yetu. Nchi yetu imekuwa ya amani miaka mingi na tunataka hii amani iendelee, na tungetaka tuwe na nafasi nzuri ya kutoka kaunti moja kwenda ingine kuhubiri, na pia kuhubiri amani ya upendo, kuunganisha watu, na watu wapate kuwa na nafasi nzuri hata ya kulima na kufanya kazi zile zingine, uchumi wetu uendelee vizuri.
Na labda la mwisho, mwito wako ni vizuri hawa viongozi wakuwe na umoja, kwa sababu tuliona kama jana rais mtukufu ambaye alikuwa, watu walikuwa wameenda kuhangaisha mtoto wake, labda ungesemaje?
Zachary Kambudo is my name. I attended this function here today, and we are all saying that as Kenyans, we are facing economic sabotage, and we implore and plead with these two leaders to unite and sit together and see that Kenya has a solution, because what we are facing now is a terrible situation. And so we pray and plead with them to act as one, for we are all waiting upon them and relying upon them for peace to be found in this country.
Viongozi wetu mahali popote mlipo, tupeane heshima wakati tuko hai. Hakuna mambo ya kuleta fitina na mtu, hakuna mambo ya kuleta chuki na mtu. Sisi wote tukae pamoja kama Wakenya, kama binadamu, tuheshimiane na mambo itakuwa vizuri sana. Na pia tunaendelea kushukuru Mungu kwa serikali yetu ya Kenya. Muendelee tu kupenda nchi hii ya Kenya. Kwa juu nchi ya Kenya ni nchi yetu sisi sote, ni nchi watu wengi wanategemea nchi hii. Tunaomba mahali popote mlipo, mkae tu pamoja.
Rais wetu na viongozi wote wengine mkae tu pamoja. Hii nchi ni nchi ya Mungu, na sisi binadamu tuko kwa hii nchi, sisi wote ni watu wa Mungu. Maandamano sio suluhu. Cha muhimu ni watu kuketi pamoja. Watu kuketi pamoja, hiyo ndio suluhu. Sisi kama kanisa tutahakikisha tumeweka maombi chini, magoti. Lazima kila mahali popote, kila Mkristo, kila binadamu ni kuombea nchi hii ya Kenya iweze kukua na amani. Kwa juu miaka iliyopita nchi hii imepita mambo mingi sana. Sasa hii ni nafasi kama Wakristo, kama kanisa kuweka magoti chini tukiombea nchi hii na tukiombea viongozi wote wafanye kazi vizuri.
Tulikuwa siku ya leo na occasion hapa ya kwamba tumepanga maombi ili nchi yetu tunaipenda sana iwe na amani ya kutosha. Amani ndio nguzo wa kila kitu. Maana kiongozi akiongoza, aongozi peke yake. Kiongozi hutoka mbinguni kwa Mungu. Hakuna uongozi unakuyanga tu vile watu wanafikiria. Na kila mtu mahala pote alipo akiwa Mkenya huu anastahili aombe kwa ajili ya nchi ya Kenya ili tuwe na amani, na kama hakuna amani hatuwezi kuwa na chochote kile. Maana amani ndio chanzo cha kila jambo, amani kila kitu. Naomba tu wale watu wanasema mambo mengi kuhusu maandamano. Maandamano hii haisaidii yoyote, haisaidii chochote. Kile kiko ni ya kwamba watu wakae chini, wakae na umoja, waongee, waridhiane na mambo itakuwa sawa sawa. Watu waketi pamoja na umoja, Mungu anaamurisha baraka zitoka mbinguni kulingana na maandiko. Pale kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka za Mungu zishuke. Na kuanzia leo, naomba Wakenya pale, maana wananiona, naomba tu watu wakae chini, waende kwa magoti, waite Mungu asikie kilio chao, ili amani irudi Kenya, tusonge mbele. Kupigana hakuwezi fanya kitu chochote, kuwe na umoja. Amani ya Mungu iwe na nyinyi nyote. Kuanzia leo, naomba ya kwamba tukae chini zote, viongozi wote washikane kwa umoja ndani ya Kristo Yesu, na uwezo wa Mungu utaonekana ndani ya Kenya, maana Kenya ni nchi imechaguliwa na Mungu ikaleta amani dunia mzima katika jina la Yesu Kristo.
Ya Firauni Miaka 40.
for 40 years.
Kwa hiyo mambo wameniongelesha.
Are you Kenyan, sir?
Hii.
Have you guys ever heard of a lady called Cindy Jacobs? Have you ever heard of
Ushaisikia huyu dada anamuita hivyo?
A lady called Cindy Jacobs?
Huyu dada na hivyo inakuja hapa Kenya.
Concerning the revival, have you heard about the revival?
Kuhusu hiyo revival.
What's one of the things you've heard?
Hiyo ndio jambo moja umelisikia.